Ingia basi na wewe sasa unaogopa nini?
Niache. Kwani simekwambia sitaki? Mimi najua tukiingia mambo yatakuwa mengi humu ndani.
Nisikize nikwambie, mimi sikufanyi chochote wala sikudabanguli. Unaingia tu unaangalia nimenunua boxer za umeme afu nimelipia kifurushi na kuconnect wifi.
Si bora nizi Google niziangalie mwenyewe kwenye simu yangu.
Njoo bana na wewe.
Bwana sitaki.
Sasa unataka nifanyeje uingie? Wewe huoni hata kimvua kinashawishi.
Ni hapa ukitaka mimi niingie ndani kwako. Twende mguu kwa mguu hadi kituo cha afya tukapime kwanza ndo niingie ndani na wewe. Inawezekana mimi niweke afya yangu rehani, sijui kama umeathirika, sijui chochote kuhusu wewe.
Twenzetu, mimi mzima najiamini. Twenzetu, ngoja nifunge. Si kwa kupima tu.
Kupima.
Sawa. Nikajua hata labda utasingizia kitu kingine. Na nikikuta mzima wewe mbovu na kukimbia.
Sawa.
Tuondoke. Wewe mbishi, nakwambia mimi niko salama najiamini. Umeforce tuje kupima. Hapa tumepigwa tu hela za bure.
Sijui majibu yatoke bwana.
Ah, nesi, umesikia? Wewe usiwe na wasiwasi nesi wangu. Mimi nadhani ngoja si tuondoke, utanitumia majibu WhatsApp. Sawa?
Wewe chizi nini mtaje bwana, tumsikilize. WhatsApp. Taja.
Inabidi nitaje hapa ili kila mtu ajue majibu yake.
Ah, hasa hapo kwenye kutaja sister unazingua. Wewe unatajaje kama hivyo sasa?
Lakini nyinyi si wapenzi.
Hatupo, yani ndo tunaelekea mahusiano. Yani tukitoka hapa tunaenda kudabangula ndo tunaingia kwenye mahusiano.
Inabidi kila mtu atoke hapa anajua afya yake ipoje.
Ngoja sikiliza sasa, usianze mimi, anza yeye. Na nikikukuta so mzima ndo tumeachana hivyo.
Sasa kwa nini? Sawa, anza yangu haina shida.
Kwa hiyo kaka
Sasa unanitaja nini mimi? Nimekwambia mtaje huyu.
basi taratibu, sawa. Kwa hiyo dada, uko vizuri kabisa, hauna tatizo lolote ambalo linakusumbua.
Uwe mbamba ana tatizo lolote?
Hana tatizo lolote.
Mimi simwamini. Huyu hivyo vipimo viongo bana.
Kwa hiyo kaka, una matatizo kidogo.
Natakiwa nile mchicha mwingi.
Hapana, sio hiyo.
Mimi najijua, huwezi kuniambia. Mimi najijua tatizo langu na upungufu wa vitamini U. Unataka tu hakika.
Mimi nataka majibu yako ndio atajwe hapa, kama yangu atanitumia.
Wewe mimi yangu nitumie WhatsApp akitaje si ni mwili mmoja.
Kwani mnabishana?
Wewe vipi babu?
Kwani hamna hakika na afya yenu?
Mimi nao uhakika.
Ana uhakika ndio maana ajiogopa.
Mimi uhakika ninao.
Basi nyamaza, taja.
Usitaje kwanza, mtulie taratibu, ninong'oneze mmoja mmoja, afu ukimaliza kunong'oneza mimi ndo nitakuruhusu useme au
Kuna siri gani mpaka anong'oneze msema?
Una tatizo la UTI sugu?
Umesikia? Nakuja kwanza dakika moja.
So unaenda wapi? Subiri majibu tusikilize.
Mbona kaka hujiamini?
Basi tupe kinga tu, tupe kinga, tunaenda geto tumemalizane.
Ili ufanye matibabu ya haraka, maana ukiendelea kuchelewa utapata matatizo makubwa kuliko haya. Kaka una UTI sugu,